Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asilimia kubwa ya walimu mkoani Pwani hawajapandishwa madaraja kwa zaidi ya miaka 8 tangu walipopandishwa awali, hali inayowafanya kuhisi kuwa wametelekezwa na serikali. Hayo yamebainishwa Oktoba mosi kupitia risala iliyosomwa na katibu wa chama cha walimu mkoani Pwani Mwajuma Masenga wakati wa maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani.
Kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua kama ifuatavyo. Moja, upandishwaji vyeo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hii imekuwa sugu, kwani wapo walimu ambao toka walipoajiriwa au kupata daraja mara ya mwisho 2011 au 12 hawajapandishwa vyeo hadi sasa, jambo ambalo linapunguza morali wa kazi. Pia wapo walimu waliofikia ukomo wa vyeo 2001 hadi sasa hawajapandishwa vyeo vyao. Tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi utusaidie kusukuma suala hili ili walimu hao wapate stahiki zao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoani Pwani John Kirumbi amesema kuwa pamoja na kusoma risala mara kwa mara kwenye maadhimisho mbalimbali na kubainisha changamoto zinazowakabili walimu, serikali imekuwa ikitangaza kuzifanyia kazi, huku kilio kwa walimu hao kikiwa bado kinaendelea.
Mara kwa mara chama cha walimu tunaongea na viongozi wetu wa juu wakiwepo mawaziri, katibu mkuu utumishi, tumeongea naye mara kwa mara kuhusu hali ya ulipaji wa madeni, na tumeendelea kusoma risala kama hivi ambavyo tunaendelea kusoma, na mara zote viongozi wetu hao wa ngazi ya juu kitaifa wanatupa taarifa kwamba madeni yanalipwa, upandishaji wa madaraja unafanyika. Lakini tatizo ukirudi kule kwenye field kwa walimu, kila mwalimu analalamika hajalipwa.
Akijibu risala hiyo, mkuu wa wilaya ya Kibiti Gulam Hussein Kifu aliyemwakilisha waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo aliahidi kufikisha changamoto za walimu hao sehemu husika ili zifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo.
Uaminifu ya kumwakilisha Mheshimiwa Waziri, lakini nawahakikishieni nitafanya kazi ya uaminifu wa hali ya juu ya kuhakikisha yote haya ambayo mmeyawasilisha kwangu yanafika mahali panapostahili.
Siku ya Mwalimu Duniani huadhimishwa Oktoba mosi kila mwaka, ambapo mwaka huu kwa ngazi ya mkoa wa Pwani yamefanyika wilayani Rufiji.